Vita ya maneno kati ya Zuhura na Mange wa Kimambi, sijui itaisha lini na muda gani wataimaliza vita hii ya maneno. Maneno yamekuwa ni mengi, kila mmoja akimwanika huyu, huyu anamwanua huyu, akianika hiki, huyu anazungumza hiki. Mange Kimambi amekuja na kuposti moja ya video kwenye ukurasa wake huu wa Instagram akionyesha nyumba ambayo anaishi. Hii imetokana na baada tu ya Zuchu kudai ya kwamba Mange Kimambi anaishi kwenye kajumba kama kasto. Baada ya posti hiyo ya Mange ya Zuhura, Mange Kimambi kuiona, amekuja na kutuonyesha mandhari ya nyumba yake. Hakika Mange Kimambi anaishi kwenye mtaa ambao kama hauna mpunga, kama hauna vyeti, huwezi ukaishi mtaa huo. Hakika mimi nakwambia. Mange Kimambi baada ya kuposti moja ya video hiyo na kuzungumza maneno mengi sana kwenye video hiyo, hakuishia tu kuzungumza maneno mengi kwenye video hiyo, amekuja na kuandika moja ya ujumbe ambao nimependa tuitazame video hiyo na tumsikilize amezungumza nini kwenye video hiyo, alafu tukirejea tunasoma kile alichokiandika Mange Kimambi kupitia ukurasa wake huu wa Instagram.
Kistoo cha Marekani. We, nyau. Kistoo cha Marekani ndio hichi. Ndio kistoo, eh? So oneshagi tu, sinaga muda. Sinaga time hiyo ya kuwaonesha maisha yangu nayoishi sababu unaona ni mpumbavu. Ndio store hiyo, eh? Ndio store hii. Pumbavu. Ndio store hii. Yaani watoto wangu mpaka kuna vitanda vya kulala na marafiki nyawe. Store, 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 store. Unadhani mimi ni wewe? Eh? Unapigwa pamoja miaka miwili huko kwenye kijumba cha kupanga. Store. Mavi wewe. Sababu sikuonyeshi maisha yangu. Ndio unadhani nipo store. Nyau wewe, kwa sababu sijamwalika nani msemaji wenu. Wewe nitawazalilisha mimi. Hey. Eti star, star, star. We mimi niko bichi. We mimi nakaa naangalia bahari. Tena mji expensive in the world.
Nafikiria umeweza kuitazama moja ya video ambayo Mange wa Kimambi akionyesha mandhari ya nyumba yake, anakuambia anaishi kwenye nyumba expensive Marekani nzima. Oh, hehe. Lakini huyu hapa akaja akamtagi official Zuchu akasema kisto kisto ni kile alichofia kaka yako Omari baada ya kufi dash dash. Zuchu, mimi ninaishi moja ya maeneo expensive Marekani nzima. Hii nyumba iko worth over USD dola milioni 4. Google nyumba za Los Angeles kisha come to take it to me. Shuka posti zangu za Mei 5 na Juni 9 ndo utaielewa vizuri hii nyumba. Dada wa taifa niishi kwenye kisto pumbavu. Alafu shemeji yako katoka safari, naacha na kujibu wewe, ila niliona lazima nijibu sekunde hii, maana ningejibu kesho ningesema nimeenda hair bar. Na ukitaka sema next weekend nikurekodie anko zako wakiwa wanarukaruka kwenye vitanda hivyo, maana this wiki wako kwa bibi yao. Katika emoji za kucheka. Jamani, nachukua samba kesho nikiamka namalizana na huyu Mzanzibar chizi king'ang'anizi. Anakwambia Mange Kimambi akiamka lazima amjibu. Kwa sasa hivi atakuwa bado amelala, kwa ataamka majira ya saa 1 hivi kuelekea saa 2, kwa sababu Marekani na huku kule, huku ikiwa ni mchana kule ni usiku. Jamani, Zuchu, niko na shemeji yako ila na kuahidi, yani nitakujibu kila ulilosema, nitakujibu kwa pointi kwa pointi. Anakwambia amemwahidi Zuhura atamjibu hata kama akiwa na shemeji, akiwa na kipenzi chake, lakini amemwahidi Zuhura atamjibu kila alichokizungumza Zuhura pointi kwa pointi. Moja ya ujumbe ambao ameuandika Mange wa Kimambi baada tu ya Zuhura kudai ya kwamba Mange Kimambi anaishi kwenye kisto. Sasa maoni ya wadau mbalimbali yamekuwa ni mengi sana kuzungumzia moja ya mjengo huu. Je, wewe unaupa maksi ngapi mjengo huu ambao ni wa Mange Kimambi? Je, ni kisto au la hasha? Au nini ambacho unazungumza kutoka kwa Mange Kimambi baada tu ya kuonyesha mjumba wake?
Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba nakuja, kumbe vitanda vya kumwaga dada. Lakini huyu hapa akaja akasema Mange umeamua leo, hakika Zuchu atakoma. Lakini huyu hapa akasema kwamba Mange napenda Kiswahili chake, hajitutumui sana. Lakini huyu hapa kivumbi leo, akaweka emoji za kucheka, akaweka emoji za fire, nipo New York kufuatilia tu, lakini kivumbi leo jamani, huyu naye ni msumbufu wa hebu lala na shemeji, achana na Zuhura, utamjibu kesho kiamka. Nyumba za wazungu sisi tunazifahamu jamani, hauna lolote. Akaweka emoji za kucheka. Siku hizi wakuogope nani sasa dada? Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba umesha yakanyaga da Zuhura, basi itoshe sasa dada wa taifa, basi itoshe jamani, umeenda mbali sana huko, mambo ya kifo tena. Lakini huyu hapa akasema kwamba kuna kachochote hapo jamani, Mpale na Mzanzibar jamani, mtauana. Lakini yani toka uanze kumtetea Abi nimekupenda. Akaweka emoji za makopakopo, akaweka emoji za kucheka. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba sasa wewe umeona nyumba ila wapale bana, lakini Damange nitangazie biashara yangu ya nywele. Lakini huyu hapa akasema popote ulipo mimi nitakufata, Mange Kimambi nakupenda sana. Lakini akamtagi official Zuchu akasema jiheshimu, hakuna store la hakuna store la tafadhali, kuwa na heshima na watu waliokufa jamani. Hiyo kistore mbona kama nimekigundua kwa madam. Lakini acha wivu, damu kubwa hakuwezi hao, hawakuwezi kwa lolote, hawakuwezi kwa chochote. Maoni ni mengi, andika maoni yako hapo chini, subscribe channel yetu kwa taarifa nyingi zaidi.